Maaskofu wa kanisa Katoliki sasa wanasema wako tayari kuwapatanisha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Maaskofu hao wakisema kuwa mikwaruzano kati ya rais na naibu wake inahujumu juhudi za kulipatanisha taifa na kuchochea uhasama kati ya wafuasi wao. Francis Gachuri anaarifu kuhusu wasiwasi na jitihada za viongozi hao wa makanisa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu baadaye mwakani.
Kusambaratika kwa ndoa ya UhuRuto sio swala fiche tena.
It is an open and sad reality that the President and the Deputy President of the Republic of Kenya are not reading from the same script.
Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini likivalia njuga mikwaruzano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, haswa katika muhula wa pili wa Jubilee.
Maybe there are many things we don't know. We're only saying it sends a bad signal. The body language itself tells you, even in the family, when mommy and daddy are in conflict, the kids look around and say, "Hey, hapa mambo si mazuri."
We are deeply concerned that if this open disagreement between the President and the Deputy President is taken up by their supporters, the trickle-down effect it could generate across the country will be dire to even contemplate.
Ingawa ni bayana uhusiano kati ya rais na naibu wake umevurugika, hawajaweka paruanja kiini cha mikwaruzano yao. Rais Kenyatta katika mahojiano ya kipekee na wahariri hata akimtaka naibu wake kujiondoa serikalini iwapo haridhiki.
You can't have your cake and eat it, yeah? You can't on the one hand say, I'm not going, and because at the same time, I don't agree. You've got to decide, because you must be principled in that endeavor, yeah?
Wakati nilikuwa substantive deputy ya Uhuru Kenyatta 2013 mpaka 2017, Kenya hii ilisonga mbele. Baada ya 2017, unless wewe ni mgeni katika Kenya, mambo niliambiwa nikae kando, kuna wengine watasaidia rais.
Ruto akisisitiza haondoki.
Kama unataka signature yangu kwamba nimekuwa naibu wa rais, I can account for the first 5 years. And it is clear, Wakenya wote wanajua wakati nilifanya kazi na rais kwa karibu na kumsaidia kutekeleza wajibu wake ya kuongoza Kenya na kupanga mambo ya maendeleo, ilionekana wazi.
You don't confuse people, you know. On the one hand, you want to sing the praises of a government that you are saying that, yes, this is, we have done, we have done, we have done, and you want to ride on them. But yet on the other side of your mouth, you're talking another language.
Huku maji yakionekana kuzidi unga, maaskofu wa kanisa Katoliki wanasema wako radhi kuwapatanisha rais na naibu wake ili kuzima cheche za maneno na nipe nikupe kati ya wandani wao.
We do it quietly, we do it in our private ways. There's a team that is always ready to do this. Reconciliation is not impossible. We can differ politically, yes, but we should not show it and fight it out in the open, especially when we are using very sharp and hard language that divides Kenyans.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.